أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Sharhu Manhaji al-Haqi Manzumatu fi al-Aqidati wal Akhlaqi lisheikh Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala, wa sharhaha Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin al-Badri hafidhahu Allah ta'ala. Darsa iliyomalizika katika siku yetu ya jana, tulianza barua au maandiko ambayo alikuwa ameandika Umar ibn Abdul Aziz ila rajulin, kumwandikia mtu, na tukafika katika sehemu fa inna sunnata, basi kwa hakika sunna, inama sannaha, kwa hakika ameisunisha man qad alima ma fi khilafiha, yule ambaye kwa hakika amekwisha kujua ma yale ambayo fi khilafiha, alikuwa kinyume chake, min al-akhta'i waz-zalali, kutokana na makosa na mitelezo, walhumqi wataamuqi, na upumbavu, na vile vile kuingia kuzama katika mambo ambayo alikuwa hastahiki. Asema fardha linafsika bima radhiya bihi, fardha linafsika, basi ridhia kwa ajili ya nafsi yako, bima radhiya bihi alqaum lianfusihim, kwa yale ambayo watu walikuwa wameridhia kwayo kwa ajili ya nafsi zao. Fa innahum, kwa sababu wao hawa watu, na watu tulisema kwamba ni wale maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliowafuata maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema fa innahum an ilmin waqafu, kwa sababu wao kutokana na elimu waqafu, walisimama sawa sawa. Wa bibasarin nafidhin kafu, na kwa macho ambayo yalikuwa yanapita, kwa jicho ambalo lenye kupita likaangaza mbali na kutizama mtazamo ambao ulikuwa mbali, kafu, wao wakajizuilia na yale ambayo yalikuwa hayafai. Wa hum kanu, na wao walikuwa ala kashfi al-umuri aqwa, juu ya kuweka wazi mambo walikuwa na nguvu zaidi, kwa maana kuweka wazi mambo na wakabainisha na wakayajulisha kwa watu kwamba haya ndio ambayo yalikuwa sawa na haya ndio ambayo yalikuwa si sawa. Aqwa, jambo hilo lina nguvu zaidi kwa wao, walikuwa na nguvu zaidi. Wa bifadli ma kanu fihi aula, na kwa kushikamana na yale ambayo ni fadla, yale ambayo wao walikuwa wamekuwa ndani yake, aula, walikuwa katika mstari wa mbele na walikuwa kwamba wapo mwanzoni mwanzoni, kwa maana walikuwa na stahiki zaidi. Fa innahum sabiquna, hakika wao walikuwa ni wenye kutangulia hao katika hayo mambo ya kheri. Wala in kana alhuda ma antum alayhi laqad sabaktumuhum ilayhi, asema na laiti kwamba ingelikuwa uongofu Ni wa yale ambayo nyinyi mliokuwa mko nayo juu yake, basi wallahi mngeliwatangulia wao. Ingelikuwa uongofu ni yale ambayo mliokuwa mko nayo nyinyi, ingefanya nini? Ingeliwatangulia wao. Wala in qulta, na lau kwamba wewe utasema hadatha ba'dahum hadathun, pametokezea baada yao matukizio ya kutokezea, pametokezea kutokezea baada yao. Fama ahdathahu, hakuna ambaye aliyoyazusha hayo au aliyoyatokezesha hayo au aliyoyaleta hayo, illa man khalafa sabilahum, isipokuwa yule ambaye alikuwa amepinga njia yake. Maanake hakuna ambacho kilichopelekea akatokezea hayo isipokuwa yule ambaye alikuwa amepinga njia yao. Waraghiba binafsihi anhum, na akachukia kwa nafsi yake, anhum, kutokana na wao, akawachukia hao maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tulishawahi kusema au tunasema miraran wa tikraran, raghiba an ina maana ya kuchukia, tumefahamu, na raghiba fi ina maana ya kupenda. Katika Qur'ani imekuja waman yarghab an millati Ibrahima illa man safiha nafsa, na nani ambaye mwenye kuchukia mila na Ibrahim isipokuwa yule ambaye mwenye kuitia ujingani nafsi yake. Kwa maana hakuna ambaye anachukia mila Nabiullah Ibrahim isipokuwa yule ambaye aliitia ujingani nafsi yake. Walaqad takallamu minhu bima yakfi, kwa hakika wao wamezungumza kuhusiana na hayo, bima yakfi, kwa yale ambayo yanotoshelezesha. Wasafu minhu ma yashfi, na wakasifu kutokana na hayo yale ambayo yenye kutibu kabisa. Fama dunahum muqsarun, basi fama dunahum, basi wale waliokuwa wako chini yao muqsarun, yani kwa maana ni pana mapungufu, maanake yale yaliyokuwa chini yao hayo yatakuwa ni yenye kuwekwa katika sehemu ya mapungufu. Wala fawqahum muhassarun, na yale yaliyoko juu yao manake na hata huko juu yao manake pia sio juu yao vile vile kwamba ikawa labda yako juu, bali kilikuwa juu yao kitakuwa kwamba ni chenye kuwa na mapungufu. Laqad qassara anhum aqwamu, na kwa hakika imefanya mapungufu kuhusiana na wao watu. Fajafau, basi wao wakaingia katika kuwa ni watu ambao wenye mapungufu makubwa sana. Sema laqad qassara anhum aqwamu, na kwa hakika wamefanya mapungufu, wamefupilizisha kutokana na wao watu. Fajafau, basi ikawa sababu ya wao kuwa na mapungufu hao watu. Jafa maana yake ndio nini? Ndio tafriq. Jafa ndio maana ya tafriq. Baadhi ya wakati unaweza kukuta neno ukakuta ikaandikwa ifrat wa tafriq, baadaye kwa pengine akaondosha hii tafriq akasema jafawa wal ifrat. Tumefahamu jafa, aljafau wal ifrat. Ifrat ndio kuchupa mipaka, jafa ni kufanya nini? Kufanya mapungufu. Tumefahamu. Kwa hiyo wao sasa ikawa sababu ya kufanya nini? Fajafau, wakaingia katika mapungufu. Fatamaha anhum akharun, wengine wao fatamaha ay takabbara wastashrafa, ndio maana tamaha, yani takabbara, akafanya kibri, anhum, kuhusiana na wao, wastashrafa, na wakajitukuza, anhum, kuhusiana na wao, maana yake wao wakajifanya ni wabora zaidi kuliko maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faghalau, basi ikawa sababu sasa kufanya nini? Ya kuchupa mipaka. Hawa huku wao kasara, hawa wao kasara, wamefanya mapungufu. Fajafa ikawa sababu ya kufanya mapungufu, wasiweze kutekeleza yale ambayo walioacha maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wengine wao watamaha anhum akharun, ay afrata au takabbara wastashrafa akharun, wao wakajikweza wakachupa mipaka, ikawa sababu sasa ya wao kufanya nini? Faghalau, wakachupa mipaka, kwa maana yale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakashikamana nayo maswahaba zake, wao wakaona ni vitu vidogo tu hivi, acha sisi tufanye ibada. Ndio mwingine akaonekana kwamba yeye anafanya ibada usiku, anaswali rakaa 40, mwingine akawa yeye anaswali rakaa 100 tena kwa mguu mmoja. Hizo tano tu zinatupiga chenga, seuze 100 tano tu watu zina watoa kijasho, swala tano. Kisha mtu anakuja kuanzisha rakaa 100 tena sio rakaa 100 kwa miguu miwili, kwa mguu mmoja. Sasa wewe akili yako kweli imetulizana, kisha bado unakubaliana rakaa 100 hizo? Fahamu kwamba hizo rakaa 100 ni rakaa zilizopinda, hazistahili kufuatwa. Wa innahum baina dhalika la ala hudan mustaqim, kwa hakika wao baina ya hapo La ala huda mustaqim, wapo juu ya mwongozo ambao ulikuwa wasawa umenyoka. Iangalie hayo katika Sunan Abi Daud, katika Sunan Abi Daud nambari ya hadithi, ukienda utakuta maelezo hayo yamechukuliwa kwa mfumo wa hadithi, utakuta nambari yake 4612. Wal Ibanatul Kubra, na vile vile angalia Ibanatul Kubra katika juzuu ya kwanza ukurasa 322. Washaria, na vile vile angalia kitabu Ash-Sharia lil-Ajuri nambari 529, vile vile katika nambari 3, vile vile katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 59. Iangalie hayo katika kitabu hicho. Naam, anasema waqad qala Allah ta'ala, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika suratu At-Tauba aya nambari 100, wasabiquna al-awwalun, na wale ambao walikuwa wametangulia wa mwanzo kabisa, wametangulia hao wa mwanzo, minal muhajirina, katika muhajirina, wal ansari, na vile vile katika ansar, walladhina tabauhum, na wale ambao walikuwa wamefuatia wao biihsani, kwa wema. Qala Ibn Qayyim, amesema Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala fi Madarij as-Salikin, katika Madarij as-Salikin anasema wala raiba, wala hakuna shaka yoyote, anna ma kana alayhi Rasulullah, hakika yale ambayo alikuwa nayo mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ashabuhu, na masahaba zake, ilman wa amala, kielimu na kimatendo, wa huwa maarifatul haqi, nalo ni jambo la kutambua haki, wa taqdimuhu, na kuitanguliza hiyo haki, wa itharuhu, na kuipa kipaumbele hiyo haki, ala ghairihi, kuliko jambo jingine lote. Huwa siratul mustaqim, ndio njia ambayo ilikuwa imenyoka hiyo, na ndio njia ambayo ilikuwa ya sawa. Wa idha arafa saliku, atakapotambua yule mpitaji, makanata ahli tariqi sabiqin, njia ya watu ambao walioshikamana na njia ya wale ambao walikuwa wametangulia, fihi, ndani yake, lam yastauhish, hatokuwa mpweke. Yani yule mpitaji akatambua nafasi ya ile njia ya watu ambao walikuwa wametangulia, akaijua kisawasawa kwamba hii ndio njia ya sawa, hata kama dhahiri inaonekana yuko peke yake, hata kama mazingira na yale maisha na ile sehemu anoishi anaonekana yuko peke yake, lakini yeye atajiona kwamba hayuko peke yake ikiwa ameitambua sawa sawa. Ukimwona mtu ameingia katika njia ya sawa akesha baadaye akachomoka, fahamu kwamba huyo njia hiyo hajaifahamu. Tumefahamu? Mwenye kuifahamu njia hiyo hawezi akachomoka hata siku moja, kwa sababu anajua ndio njia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Atakuwa yeye ni mwenye kuifuata njia hiyo kiusahihi kabisa, tena atakuwa hakubaliani kabisa kuona njia hiyo inadharauliwa, inapigwa mateke na inafekuliwa. Hayuko tayari kuona jambo hilo, bali atakuwa ni mwenye kuifuata kisawasawa, hatakuwa ni mpweke. Qala Ibn Qayyim, amesema Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala fi Madarij as-Salikin, katika Madarij as-Salikin katika juzuu ya kwanza ukurasa 122. Na vitabu vya al-Imam Ibn Qayyim na usia tulabu al-ilm, kwa maana vitabu vya Ibn Qayyim, vitabu vya Al-Allama Ibn Qayyim, vitabu vya Al-Allama Ibn Qayyim ni vitabu ambavyo talibu ilmi muhimu sana awe navyo na awe ni mwenye kuvisoma. Tumefahamu, hususan wale tulabu almustafidun, wanafunzi ambao walikuwa wamestafidi, kwa sababu ni vitabu ambavyo kwanza vinalea nafsi, ni vitabu ambavyo ukivisoma vinakujenga katika misingi ya kielimu, ni vitabu ambavyo vinakujenga katika masala ya wewe katika upande wa dunia, kuipa nyongo dunia, na vinakuelekeza zaidi akhira. Kadhalika vile vile vinakufanya umtambue Allah vile ambavyo unavyostahili hasa kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni vitabu ambavyo wanachuoni wamevisisitiza na wakahimiza kwamba ni vitabu vya kusomwa, vitabu vya Al-Allama Ibn Qayyim, vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na hawa wameandika vitabu vingi sana, na vile vile maulama wengine kina Muhammad ibn Abdul Wahhab na wengineo katika wanachuoni Ahlus-Sunna wal Jamaa.
Ni muhimu sana talibul ilmi tayari kwamba ana malaka ya yeye kuweza kufungua vitabu na akaweza kusoma na akaweza kufanya bahthi, basi vitabu katika maktaba yake, miongoni mwa vitabu ambavyo muhimu vikiwemo ni vitabu vya maulama hao, vile vile visikosekane katika maktaba yake, visikosekane katika sehemu ambapo yeye kuna vitabu vyake, na vile vile awe ni mwenye kuwa kuvisoma vitabu hivyo. Kadhalika vile vile na kusomeshwa baadhi yao vitabu kama hivyo ndani yake, kwamba inapelekea kama jamii ilikuwa imezingia katika shirki, basi inakuwa ni yenye kutoweka katika shirki na inakuwa katika pahala ambapo palipokuwa pa tauhidi, na shirki inakuwa ni yenye kuangamia na kudhalilika na kutoweka moja kwa moja. Kwa hiyo ni vitabu ambavyo muhimu sana. Wewe ukikisikia kitabu kwamba hichi kimeandikwa na Al-Alama Ibn Qayyim au Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah au kimeandikwa na Muhammad ibn Wahhab au kimeandikwa na alim min ulamai ahli sunna wal jamaa, basi ni muhimu sana kitabu hicho. Ikiwa huko nacho na hujawa na uwezo wa kukisoma, basi kama unao uwezo wa kukinunua, kinunue, kiweke katika maktaba yako, na wewe azma yako ya kusoma kwamba una safari ndefu ya kusoma. Kwa hiyo kila kitabu unachojua kwamba hichi sina katika maktaba yangu, hata kama atatokezea watu watakwambia kwamba huyu jamaa mwisho tamuita chizi, manake yeye ananunua kitabu hichi, mara kanunua kile, kanunua kile, sijui umefahamu. Lakini hawaelewi faida ya vitabu. Na vitabu katika hii miji yetu, kitabu kikija, labda kitabu hicho kinasomeshwa mara kwa mara, ndio kitabu hicho kitakuwa kinaingia, kinamalizika, kinaletwa tena, kinamalizika, kinaletwa tena, kinamalizika. Lakini vitabu ambavyo vilikuwa si nadra kusomeshwa, ukikiona kitabu kimeingia, labda kina juzuu moja, mbili, tatu, kinunue, kiweke, sijui umefahamu, kitakusaidia baadaye katika elimu, na wewe utakuwa na vitabu baadaye, wengine watakuwa hawana. Kwa hiyo hata ukija kuwa unafanya bahthi, hata ikiwa kwamba wewe unakusudia kufanya reference, unataka kuandika masala fulani au unataka kuyazungumza masala fulani, tayari unazo zana za kurejea katika masala yale. Umefahamu? Sasa hili ni jambo ambalo kwa muhimu sana kwa wanafunzi, jambo muhimu sana, na mtu awe na malengo katika kusoma kwake, asiwe kwamba anasoma tu, awe na malengo katika kusoma kwake, afikie pahala ambapo anajua kwamba hapa ndipo ambapo watu wanapofika, kisha baada ya kufika hapo watu kwamba akifika hapo wanaifanya kazi ambayo ilikuwa ni nzuri ya dini, na dini inaendelea mbele na dini inaenea, na yeye amuombe Allah lailan wa nahara, sabahan wa masaa, kwamba Allah amtumie katika dini yake. Kila mmoja wetu anatakana muombe Allah amtumie na awe ni mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe katika kusoma kwako muombe Allah kwamba akuruzuku elimu yenye manufaa, akuruzuku fahamu ambayo ilikuwa ni nzuri na hifadhi iliyokuwa ya sawa, ambayo itakayokuwa inakusaidia katika kusoma Uislamu. Kisha muombe Allah akutumie katika dini kama ambavyo alivyowatumia waja wema ambao walikuwa wametangulia. Naam, anasema qala baadhi salafi, wamesema baadhi ya salafi salih, alaika bitariqi alhaqi, ni juu yako kushikamana na haki, wala tastawhish liqillati salikin, wala usiwe mpweke wewe kwa uchache wa wale ambao wenye kuipita njia hiyo. Na tulisema jana kwamba njia ya haki watu wake sio wengi, tumefahamu, watu wake sio wengi wa hivyo, wakilinganishwa na washirikina, wakilinganishwa na watu wa bid'a, wakilinganishwa na watu wa maasia, basi ikifanywa takwimu itaonekana kwa uwazi kabisa watu ambao wenye kumwasi Allah ni wengi, watu wenye kumshirikisha Allah ni wengi, watu wa bid'a ni wengi kuliko watu ambao walikuwa wameshikamana na haki, kuliko watu ambao walikuwa wameshikamana na tauhidi, kuliko watu ambao walikuwa wameshikamana na sunna. Hawa ni watu ambao wanaonekana kwamba ni wachache. Sasa wewe isikuhadae wala usijione ni mpweke kwamba lakini mbona watu wa bid'a ni wengi, mbona watu wanaofanya maasi ni wengi, mbona watu ambao wanaofanya maovu haya na yale wako wengi. Alibratu la bikathura, ibra haipo kwa wingi, ibra ipo katika kushikamana na haki. I'rifu alhaqa ta'rifu ahlahu, itambue haki kwanza, utatambua watu wake. Sio kwamba wewe unailinganisha haki na wingi wa watu. Haki haitambuliwi hivyo. Inama yu'rafu alhaqu bil adilla, haki inatambuliwa kwa dalili. Ukishakuiona kwamba hii ndio dalili ya sawa, hata ikiwa uko peke yako ifuate haki hiyo. Wa in kunta wahdak, hata kama utakuwa uko peke yako, lakini ifuate haki hiyo. Naam.
Wa iyyaka wa tariqa albatil, na tahadhari na njia ya batil. Wala taghtarra bikathrati alhalikin, wala usidanganyike na wingi wa wale ambao wenye kuangamia katika njia hiyo ya haki. Haya ni maneno ambayo mtakana muhifadhi, maneno ya Imam Ibn Qayyim alayhi rahmatun min Allah. Wa kullama istawhashta fi tafarrudika, na kila pale ambapo unapokuwa ni mpeke katika kule kupekeka kwako wewe, fandhur, basi angalia ila rafiqi sabiq, angalia katika rafiki ambaye alikuwa ametangulia. Ukijiona kwa mpweke, angalia rafiki ambaye alikuwa ametangulia, kwamba wewe umeifuata njia hii au umelifuata jambo fulani au umeshikamana jambo fulani, wajua hasa kwamba jambo hili amelifanya Bwana Mtume, jambo hili sahaba fulani naye amelifanyia kazi, na wema katika matabiini amelifanyia kazi. Kwa hiyo wewe unaliwazika nayo yale mapokezi yao, tumefahamu. Na huko peke yako na kwa uko na wenzako ambao tayari wameshakutangulia katika kushikamana na ile haki, katika kuifuata ile haki. Naam, wahris ala lahaqi bihim, nafanya pupa juu ya kukutana nao hao. Waghudha tarfa amman siwahu, nazuia ile ncha ya wale ambao walikuwa sio wao, kwa maana usije ukaingia katika sehemu nyingine ambayo ilikuwa sio kwa wao. Fa innahum, kwa hakika hao, la yughnu anka min Allahi shay'a, hao wengine hawatakunufaisha wewe mbele ya Allah chochote kile. Wa idha sahabu bika fi tariqi sairika, asema ikiwa atasubiana na wewe katika njia sairika ya kutembea kwako, fala taltafiti ilayhi, basi usigeukie hao ukawaelekea. Fa innaka, kwa sababu wewe, mata iltafatta ilayhim, wakati wote utakapowageukia hao, akhadhuka, watakuchukua wewe, waaquka, na watakuingiza katika maasia, watakuingiza katika pahala pa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wabitaamuli, na kwa kuyazingatia, wabitaamuli tariqi alqaum, na kwa kuzingatia njia ya watu ambao walikuwa wametangulia, na watu hao tukazungumza maana yake masahaba wa Mtume. Wa sabri manhajihim, na kudhibiti ile njia yao, ile manhaji yao. Sabri maana ina maana kudhibiti kwa sin, sio kwa sa. Sabri, umefahamu? Kudhibiti manhajihim, ile njia yao, rahimahumullahu ta'ala wa radiya anhum. Thumma nadhar ba'da dhalika, kisha ukaangalia baada ya hapo, ila hali anfusina, hali za nafsi zetu, nudriku kathrata tafritina, tutadiriki sisi wingi wa yale mapungufu yetu. Yani sisi tukizingatia njia ya maswahaba wa ukweli kabisa, akesha tukadhibiti manhaji yao, ukweli wa kudhibiti, kisha tukaangalia baada ya hapo hali za nafsi zetu, tutadiriki mengi katika yale mapungufu yetu. Wa adhama taksirina, na vile vile tadiriki ukubwa wa mapungufu yetu, fi luzumi manhajihim, katika kulazimiana na manhaji yao, muadhabatan ala alibada, katika hali ya kudhibiti juu ya ibada, wa riayatan li'amali alqulub, na kuchunga yale matendo ya nyoyo, wa inayatan bil akhlaqi alkarima alfadila, na vile vile kushughulikia zile tabia ambazo zilizokuwa karimu tena alfadila, ambazo zilizokuwa ni bora sana. Wa iktharan min dhikri llahi ila ghairi dhalika, na kukithirisha katika jambo la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ila ghairi dhalika, na mengineyo, min hilyati alqaumi, katika pambo la watu, wa zinati salafi, na pambo la wema ambao walikuwa wametangulia. Wallahu almusta'an, na Allah ndiyo akutaka msaada. Qauluhu, kauli yake, haqqan, kiuhaki kabisa, ai manake la iddia, hakuna kudai, manake kwamba isiwe madai tu, bali mtu akashikamana kiuhaki kabisa, isiwe madai. Lianna minan nasi, kwa sababu wako miongoni mwa watu, man yakunu intisabuhu, wako wale ambao walikuwa kujinasibisha kwao, litariqi alhaqi, kujinasibisha kwao na njia ya haki, mujarrada iddiai, ni upeo tu, ni mujarrad wa kudai tu, kwamba mtu anasema ana sunniyun salafiyun aqidatan wa amalan wa manhajan, lakini uhalisia wake anakuwa yuko mbali sana, yeye hayupo huko, bali yeye anadai tu, yadai dhalika, yeye anadai tu jambo hilo, lakini uhalisia unakuwa hauko hivyo. Kwa hiyo kujinasibisha kwao watu Litariqi alhaqi, kwa njia ya haki, inakuwa mujarrada iddia, ni mujarrada wa kudai tu. Wa farqu baina man yad'i li nafsihi, na tofauti iliyokuwepo baina man yad'i li nafsihi, kwa yule ambaye anadai li nafsihi, kwa nafsi yake, suluka tariqi alqaum, kwamba anadai kwa nafsi yake kupita ile njia ya watu, duna an yaslukaha, pasi na kuipita njia hiyo, wa baina man salakaha, na baina yale ambayo yenye kuipita bilfi'li, kivitendo. Wama akthara adiya, na wingi ulioje wale ambao wenye kudai, hata inna unasan, mpaka kwa hakika watu inna unasan, kwa hakika watu ahli bid'ah, watu wa bid'a, wadhalalati, na watu ambao wa upotovu, bal washirikiyati, bali na watu ambao walikuwa shirki, ma anzala Allahu tabaraka wa taala biha min sultan, na mambo ambayo shirki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hajateremsha kwa mambo hayo min sultan, hajateremsha hoja yoyote. Yadauna, wao wanadai annahum ala tariqati alqaum, kwamba wao wapo katika njia ya watu, wa ala nahji sahaba, na juu ya mfumo wa masahaba radhiyallahu anhum wa ardahum. Wa a'immatu sunna, na maimamu wa sunna, laisu mithla a'immati albid'a, hawakuwa wao mfano wa maimamu wa bid'a. Fa inna a'immata sunna, kwa sababu wale maimamu wa sunna, tudhafu sunnatu ilaihim, sunna inaegemezwa kwa wao. Tudhafu sunnatu ilaihim, sunna inaegemezwa kwa wao, kwa sababu wao ni watu wa sunna. Liannahum, kwa sababu wao hao madhahiru bihim, ndiyo madhari yao, manake ndiyo muonekano bihim, kwa wao, dhaharat, ambao sunna imedhihiri kwa wao, manake ni madhahiri ambayo yapo kwa wao, sunna imedhihiri. Wa immatu albid'i, wa immatu albid'ati, na wale maimamu wa bid'a, tudhafu ilaihim, ile bid'a inaegemezwa kwa wao, liannahum masadiru anhum, kwa sababu wao ndio chanzo cha hiyo bid'a, inatoka kwa wao. Sadarat, bid'a imepatikana kutoka kwa wao. Angalia hayo katika Daru at-Ta'arud li Ibn Taymiyyah, angalia kitabu kinachoitwa Daru at-Ta'arud li Ibn Taymiyyah, juzuu ya 5 kurasa wa 5 mpaka wa 6. Wayas'adu wa hiya al-ghayatu al-manshuda, nalo ndo lengo ambalo litakiwalo. Wala saadata lilabdi, wala hakuna saada kwa mja, fi duniyahu, katika dunia yake, wa ukhrahu, na katika akhira yake, wala najata illa bidhalika, wala kuna kuokoka isipokuwa jambo hilo, kwamba mtu yeye katika matendo yake lazima akifuata njia ya haki afikie pahala pa kupata utukufu, na hakuna kuokoka isipokuwa mtu kwa kupata utukufu huo kwa kufuata njia ya wale wema ambao walikuwa wametangulia. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Taha aya nambari 123, faman ittabaa hudaya, basi yoyote ambaye atakayefuata mwongozo wangu, fala yadhillu, hatopotea mtu huyo, wala yashqa, wala hatokuwa muovu. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, man amila salihan, yoyote ambaye atakayetenda matendo mema, min dhakarin, katika wanaume, au untha, au mwanamke, wa huwa mu'minun, na hali ya kuwa ni muumini, fala nuhiyannahu hayatan tayyiba, basi sisi mtu huyo tutamhuisha maisha ambayo yalikuwa ni mazuri kabisa. Wala najziyannahum ajrahum, na tutawalipa watu wao malipo yao, biahsani ma kanu ya'malun, kwa uzuri ulioje wa yale ambayo wao walikuwa wakiyatenda. Suratul Nahli aya nambari 97. Faman kana ala nahji sahbi alkiram, basi yoyote ambaye atakayekuwa katika njia katika manhaji ya masahaba ambao walikuwa watukufu, ni jamu ya sahabi hiyo vile vile katika jamu zake, watabiihim, na wale waliofuata wao, biihsani, kwa wema, haqqan, kwa kweli kabisa, yani kwa haki kabisa, mukhlisan lillahi, tena hali ya kumtakasia Allah, akafanya kwa ikhlas, akawa hamkusudii mengine yoyote, bali akawa anafanya kwa ikhlas, anamkusudia Allah jalla jalaluhu, muttabi'an li rasulihi, tena kwa kumfuata mtume wake salawatullahi wasalamuhu alayhi, fahuwa saidu, basi huyo anahesabika kwamba ni mtu ambaye alikuwa mwema, mtu ambaye alikuwa mtukufu, mtu ambaye alikuwa amepata saada ambayo ilikuwa kubwa sana. Kwa leo fikini hapo, tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuondokea beti ya pili inasema taamal hadaka Allah.
Zingatia Allah kuongoze. Ma qad nadhamtuhu, yale ambayo nilisha mimi kuwapangilizia katika nadhmu, katika mfumo wa beti wa mashairi. Taamula man kana, uzingatifu wa yule ambaye man qad kana lilhaqi yaqsidu, kwa yule ambaye alikuwa kwa ajili ya haki ndiyo anayekusudia, hana malengo mengine yote isipokuwa anakusudia haki. Hapo ndipo ambapo tutakuja kuondokea biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu, wallahu a'lam.